Yanatakiwa yawe wazi daima. Kuna milango mikuu miwili kwenye maisha ya mwanadamu yanatakiwa yawe wazi daima. Nikiongelea milango, usichukulie mlango wa chumbani kwako ama mlango wa sebuleni kwako au mlango wa ofisini kwako. Yote ni sawa, lakini unisikilize. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna milango mikuu miwili ambayo inatakiwa iwe wazi daima, iwe wazi daima. Mlango wa kwanza ambao unatakiwa uwe wazi daima kwenye maisha ya mwanadamu ni mlango wa yeye kuingia. Mlango wa yeye kuingia ina maana kuwaendea watu, kutoka. Mlango wa yeye kuingia ama kuwaendea watu, kutoka. Nimetoka nimeenda South Africa, nimetoka nimeenda Dubai, nimetoka nimeenda China, nimetoka nimeenda Korea, nimetoka nimeenda Marekani, nimetoka nimeenda Uturuki, nimetoka nimeenda Dar es Salaam, nimetoka nimeenda Nairobi, nimetoka nimeenda Burundi. Mlango wa mtu kutoka, huo ni mlango wa kwanza ambao unamstahili mwanadamu mlango wake uwe wazi daima, uwe wazi daima. Nimetoka nimeenda kwenye semina fulani, nimetoka nimeenda kwenye kikao na waheshimiwa fulani. Huo ni mlango wa kwanza ambao unatakiwa wazi daima. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa mtu mwenye maswali mazuri ya kujiuliza. Toka Januari mpaka leo tuna mwezi wa 6, umeshatoka kuwaendea watu gani? Mlango wa kutoka umefunguka, wa kwenda wapi? Hoteli gani umeenda? Umekaa na watu aina gani? Umeenda kwenye kikao gani? Umetoka kwenda wapi? Ni vizuri mtu kuwa na maswali ya kujiuliza. Je, mlango wako uko wazi daima? Mlango wa pili ambao unatakiwa uwe wazi daima, mlango wa pili ni watu wanaingia kwako. People are coming to you. Watu wanakuja kwako. Watu wanakuja kwako. Watu wanakuijia wewe. Watu wanakuja kwako. Lazima mlango wa watu uwe wazi daima, wanayekuijia wewe. Asubuhi mpaka jioni, ni aina ngapi ya watu ambao wamekuijia? Jumatatu hadi Jumapili, ni mlango gani wa watu ambao wamekuijia? Tarehe 1 mpaka tarehe 30 ama 31 ama 29, ni mlango gani wa watu ambao wamekuijia kwenye malango yako, kwenye maisha yako? Hii ni milango mikuu miwili mwanadamu yoyote anayeleta mabadiliko kwake, anayetaka maisha yake ya spani yaongezeke, yaende mbele zaidi, awe maarufu sana, aweze kuwa mtu mwenye hatua fulani ambazo ni tofauti hata na hatua za watu wengine. Inategemea na namna ambavyo maisha yake, milango mikuu miwili, namna ambavyo iko wazi daima. Sasa basi, kinachofanya milango hiyo kuwa wazi, kinachofanya milango yako iwe wazi, ina maana uwezo wa mlango yako kuwa wazi ni uwezo wa namna nyota yako inavyoonekana. Nyota yako inavyoonekana. Nyota yako inavyong'aa zaidi. Uwezo wa nyota, ina maana nyota Ndio sababu sasa ya kumfungulia mwanadamu mlango ya kuingia ama ya watu kumfuata, ni ile nyota yake, nyota yako. Na ndio maana adui achezi na wewe mbali. Adui ili akuharibu huwa anaangalia kipi kinachokuunganisha na watu, kipi kinachokuletea watu muhimu kwenye maisha yako, kipi kinachokufanya ukutane na watu wa baraka kwenye maisha yako, kipi kinachokufanya ubarikiwe na watu wale. Hicho ndicho adui anakiwinda. Na ukianza kuona malango ya watu muhimu yamekatika, chunguza, anza kuchunguza nyota. Elewa kwamba kuna uwezekano wa nyota yako imefifizwa ama imefunikwa ama imeibiwa au inatumiwa na mtu mwingine. Sasa nini maana neno nyota? Nyota ni nini? Kimsingi nilisema kwamba mwanadamu yoyote anayejua ama asiyejua ana nyota yake. Mwanadamu yoyote anayejua ama asiyejua ana nyota yake. Hakuna asiyekuwa na nyota yake. Tofauti tu zinazidiana nyota. Ina maana hivi, Mungu aliweka kitu ndani ya mtu, aliweka kakipaji kadogo ndani ya mtu. Kuna kitu ambacho ameweka ndani ya mtu ambacho kitu ndio kiwe sababu ya kumfaulisha, kiwe sababu ya kuwa baraka kwa watu, kiwe sababu ya kumwingiza hata kwenye ndoa, kiwe sababu hata kumsafirisha, kiwe sababu ya kusaidia maisha yake ya angalau ale vizuri ama avae vizuri, alale vizuri, akae mahali angalau pazuri. Kila mwanadamu ana kasehemu wako ambako Mungu alikaweka ndani yake. Kila mwanadamu. Na shetani wanalijua na wanalielewa. Shetani wanajua kabisa huyu mtu kuna aina ya nyota ambaye Mungu aliweka ndani yake. Kuna aina ya kitu, kipaji, neema fulani ambaye Mungu aliweka ndani yake ili imfaulishe kumuingiza mahali, imfaulishe kumkutanisha na aina fulani ya watu. Sasa inategemea ni aina gani ya nyota ama ni aina gani ya kitu hicho, ni aina gani ya kitu hicho, ama sura yako nzuri, ama tu macho yako, pua yako, ama tu unavyovaa tu, kipaji cha kuimba, kipaji cha kucheza, kipaji cha mpira, yaani karama ya kuhubiri, yaani chochote. Kuna kitu ambacho ndicho Mungu alichokiweka kama nyota yako. Ukiongea tu mtu mwingine anafurahi. Ukitabasamu tu mtu mwingine ni baraka kwake, anaifurahia utabasamu yako. Na ndio inakusaidia imvutie mtu mwingine afungue mlango wa kuletea kitu fulani. Kila mtu ana kwake, hata kama hujui, elewa unayo. Hata kama uelewe, elewa unayo. Sasa nisikilize vizuri. Ukifungua kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 na ule mstari wa 28. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 28. Biblia imeandikwa, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 na ule mstari wa 28. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 28. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nitampa, atampa nani? Atampa mtu nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi ni nyota gani?
Ni nyota inayochomoza kwa namna inavyopendeza, kwa namna inavyofurahisha. Ndiyo Mungu atampa mtu, awe wewe na mimi, kwa jina la Yesu, watakayopewa ile nyota ya asubuhi. Kwa hiyo ulipozaliwa tu kuna nyota Mungu amekupa. Ipo nyota Mungu amekupa. Na hiyo nyota ambayo Mungu amekupa, naomba unielewe vizuri kanisa. Hiyo nyota ambayo Mungu amekupa ndio utajiri wako, ndio ufahari wako, ndio heshima yako, ndio kuvaa kwako, ndio kufatwa na watu. Ile nyota ambayo Mungu amekupa. Sasa tunaona kumbe kufaulu kwenye maisha ya mtu, kufaulu kwenye maisha ya mwanadamu sio mazingira yanayomzunguka. Mwanadamu yeyote ambaye atalaumu mazingira yanayomzunguka ndo sababu ya kutokufaulu, ni hajajua siri hii ambayo naifundisha hapa. Mwanadamu ambaye ataanza kuangalia wazazi waliyemzaa ni wazazi ambao hawana pesa, ni wazazi ambao walikuwa hawana chochote ama lolote, ni wazazi ambao walikuwa hawana mafanikio, ndio sababu ya maisha yake kuharibika. Huyo mtu atakuwa anakosea kujua kanuni. Ukianza kuangalia maisha yako kwenda tofauti kwa kuanza kuangalia uwezo wa elimu yako ya shule, umesoma mpaka kidato cha ngapi, ama una degree ngapi, na ukaona kwa sababu hakusoma zaidi ya watu wengine, ukaanza kuinungunikia na kuilaumu maisha, ndio maana ya wewe kushindwa kufaulu ama kushindwa kujenga ama kushindwa kwenda mbali, utakuwa unakosea, haujaelewa kanuni. Kusoma ni muhimu na ni vizuri, maana ni sababu, lakini nataka nikufundishe siri ya Mungu. Haleluya. Ambayo inampa mwanadamu kwenda mahali pengine na kuketi mahali pengine, ambaye yeye mwenyewe akijiangalia kwanza, anaanza kujiangalia vitu vinne ndani yake. Namba moja, anaangalia alikozaliwa na alipo leo, anajua sistahili. Naongea na mtu. Unaangalia ulikozaliwa ni kijijini sana, polini sana, yaani hata gari hukuwahi kuona. Ukiona gari unaishangilia, unajiuliza nini hii? Uliona gari kubwa ukasema mama yake na gari ndogo. Ulivyoona gari ndogo ukasema mtoto wa gari kubwa. Ndiko ulikozaliwa. Usianze kuangalia hayo. Namba mbili, usiangalie wazazi waliokuzaa walikuzaaje ama wamekuleaje. Namba tatu, utaanza kuangalia kiwango cha elimu yako na kuanza kuona kwa sababu ya elimu yangu ndogo labda ndio maana sijafaulu. Ukiwa na maswali ya kujiuliza hivyo, utaanza kujinungunikia mwenyewe. Ukijinungunikia mwenyewe hautajisamehe mwenyewe. Na kwa sababu hautajisamehe mwenyewe, unaifunga nafsi yako. Na ukiifunga nafsi yako, unaifunga nyota yako. Kwa sababu unatafakari, na ndio maana mpo watu mnawabeba wazazi vichwani ama moyoni. Baba ni sababu, ama mfano mama yako amefariki mapema, ama mama yako alikutelekeza akakuacha. Hiyo sio sababu ya maisha yako kuharibika. Maadamu tu kama Mungu amekusaidia ukakua, unajua malezi ya mzazi yanakusaidia ili usife. Lakini ukiona amekutelekeza, baba amekuacha bado Amekuacha bado mdogo na Mungu akakusaidia ukufa mpaka una miaka 30 ama 28. Yaani haina haja ya kumnungunikia baba ama mama, ni kuachana naye. Wewe ni kushukuru Mungu baada umekuwa. Sasa kuna sababu, yani kuna, I can say this, kuna kitu ambacho sasa Mungu ndiye amekiweka ili kikupe heshima. Sasa bahati mbaya kutokijua ama kutokuelewa. Ndio maana tamani leo nielewe vizuri. Sema amen. Kwa hiyo ukianza kufikiria hivyo utajilaumu. Na hakuna kitu kibaya kama lawama, kunungunika. Aiza kujinungunikia mwenyewe, yani mimi basi tu baada tu ya kuanza shule nilivyobebesha mimba mambo yakaribika, yani mimi yule mwanaume ndio yani usinungunikie hayo. Nungunikia endapo kama umeona nyota yako imeharibika. Kama tu ukichunguza kweli nyota yangu siielewi tena, ndo hapo tu anza kuhisi nifanyeje ikae vizuri tena. Naongea na mtu. Kwa hiyo hayo yote hayakufanyi ushinde kwenda. Amen. Hayakufanyi kabisa ushinde kwenda. Kitachokufanya kushindwa kwenda ni pale tu ambapo nyota yako itashindwa kuonekana. Nyota yako itakuwa imefungwa, imeibiwa, imelogwa. Ndo hatari ya maisha yako kuharibika. Ndo hatari ya maisha yako kuwa vibaya. Na ndo maana usilaumu biashara ni ngumu. Nishawahi kuongea hivi na kitabu changu nishawahi kufundisha, sio biashara ndo inauza bidhaa. Usifikirie kwamba kuwepo duka ndo inauza, hapana. Ni mtu aliyomo ndani ya duka ndo anauza duka. Sio wewe, sio biashara. Unaweza kaona biashara imejaa, yani matunda yamejaa, lakini hakuna anayepita pale. Hakuna anayeuliza pale. Wanaona giza aliyoko pale, ile nyota haivutii watu waje. Haleluya. Anayeuza pale ana nyota ya mvuto ya kufungua malango ya watu. Kwa hiyo ukiona biashara mbona watu hawaji, anza kuchunguza, kuna namna adui ana fight na nyota yako ili watu wafunge, watu hawaji, wanaona giza, hawavutiwi kuja. Wanaingia watu tatu ngapi hawaingii tena. Amen. Sema tena amen. Kwa hiyo hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Toa sauti ya mamlaka, sema kwa jina la Yesu, nyota yangu mahali popote ilipo nairudisha tena ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema nyota yangu iliyofunikwa naifunua tena kwa jina la Yesu. Nyota yangu iliyofunikwa naifunua tena kwa jina la Yesu. Are you serious? Kweli kabisa. Kweli. Unajua nakufundisha kitu ambacho nakielewa zaidi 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 zaidi. Na natamani uelewe zaidi zaidi zaidi, utaacha kulia. Utaacha kulia. Utaacha kulia. Utaanza kujiuliza kwa nini maisha haya yanakuja hivi? Kwa nini mwanaume? Yaani hii semina Mungu akutie nguvu uzurie tu kwa uaminifu. Utaelewa vitu vya ndani sana. Vya ndani sana utajua. Na utaelewa namna kuomba. Na we mwenyewe utajitia nguvu. Hata kama utafunga mwenyewe, mimi sitafunga mfungo, utaamua mwenyewe. Ila angalau unajua kuna kipindi iko hivi, labda nikwambie iko hivi. Kila mwezi unapoingia, kila mwezi unapoingia, kila mwezi unapoingia, ikifika tarehe moja ya mwezi wa tarehe moja, mfano tarehe moja mwezi wa pili, tarehe moja mwezi wa sita, mfano tarehe moja mwezi wa sita. Ndani ya tarehe moja mwezi wa sita, kanuni ya Mungu anavyofanya huwa anachomoza nyota za watu. At least hata yule mwenye nyota ndogo anachomoza at least, maana ndani ya mwezi wa sita Kuna aina ya watu utakutana nao ili wakuone, wakusaidie. At least huwa Mungu anafanya kila mwezi, huwa anaachilia nyota zionekane zaidi. Na kama Mungu anavyofanya hivyo, hii tutajifunza wiki kesho. Nataka nikuanzie tu leo uelewe. Tutajifunza Jumatano kesho ya. Na kama Mungu anavyofanya hivyo, shetani anajua huu mwezi wa sita ni nyota ya mtu fulani ionekane. Yaani huu mwezi wa sita ni nyota unaitwa ni glory. Ni nyota ya glory yaonekane. Shetani anajua kabisa. Sasa Mungu anajua na malaika zake. Nisikilize vizuri. Mungu anajua na malaika zake. Shetani naye anajua na malaika zake. Sasa wewe mwanadamu na ufahamu wako unajua. Unaelewa vizuri? Mungu na malaika zake wanaelewa hilo. Huu mwezi wa sita ama mwezi wa saba ni nyota ya glory ionekane ili apate kazi, ionekane ili mchumba aje, ionekane ili apewe kitu fulani, ionekane ili abarikiwe, ionekane angalau mtu mmoja amletee zawadi. Na shetani anajua kweli huu mwezi wa sita ni nyota ya glory ionekane ili aletee zawadi. Kwa hiyo tuiziwie isionekane. Mungu anajua, shetani anajua. Je, wewe mwanadamu ambaye ndo muhusika wa hicho kitu kitokee kwako, unaelewaje? Unajuaje? Unafahamuje? Ili ujitahidi kushindana, ujitahidi kuwa tayari ule mwezi ambao unaingia, ile nyota yako isiziwiliwe na mtu yoyote, asiifunge mtu yoyote, asifunike mtu yoyote, ili uweze kuonekana mambo yafanyike. Shida ni wewe mwanadamu hauelewi, lakini Mungu anajua, shetani anajua. Na ndio maana shangaa mwezi wa sita uliahidiwa kabisa, ama mwezi fulani umeahidiwa kabisa, yani mwezi wa utapita nitatenda jambo, na ukaidiwa kabisa nitakutendea, mpaka imefika tarehe 15 bado, 10 na 20 bado, 25 bado, mpaka 30 mchumba kabisa ameahidi, yani mwezi wa tatu lazima nitoe mahali na ndoa ianze. Ameahidi kabisa, maana kuna nyota imeonekana wewe kuingia kwa mke mtu fulani. Lakini shetani amejua kale kanyota ambako alikufanya, nisikilize, kale kanyota ambako kalikufanya yule mwanaume akakupenda, kale kanuru kanyota, labda aliona tu unavyocheka akafurahia mpaka sema nataka nikuoe. Labda aliona tu unavyomapproach akafurahia nataka nikuoe. Labda alivyoona tu ulivyovaa siku ile akafurahia. Kale kanyota kalikuingiza mpaka ukawa naye. Shetani anajua ni kaitu gani, na ndiko akikaona anafurahia anakafunga kale. Naongea na mtu. Naomba niangalie. Niangalie tafadhali. Sikiliza. Kila mtu, naomba uelewe, kila mtu ambaye amekusogelea kwenye maisha yako, kuna kakitu ambako kamemfurahisha kusogelea. Kila mtu aliyekusogelea kwenye maisha yako, kuna kakitu ambacho Mungu alikaonesha kwake kakamfurahisha, kakamfanya akusogelee. Na hako kakitu ndio sababu ya yeye kufanya kila kitu juu yako. Shetani huwa anakaangalia kale kakitu. Akikablock, hata kama ukicheza sana atakwambia vituko. Maana kucheza kwako akakumfanya asogelee. Kuna kakitu ndio kalimfanya asogelee. Hivi naongea na watu. Haleluya. Sakale ka kitu kalipoonekana, kanyota kale kalipoonekana tu kaka appreciated kwa yule mtu. Na ndio maana sikiliza kauli, huwa kuna kauli huwa zinaongelewa. Sijakupendea kuvaa, sijakupendea ulivyo, yaani tu macho yako ndio amenifurahisha. Yaani tu kuna nguo fulani ukivaa nasikiaga furaha. Ndio maana kuna mwanaume Anakwambia vaa ile nguo yako fulani. Vaa ile nguo fulani, unajua ni nini? Maana ile ndio imebeba sehemu ya nyota ya mwezi ama ya mwaka, imvutie yule mtu aliyebeba baraka juu ya maisha yako. Unapiga makofi madogo maana uelewe. Na kama unazubaa kwenye ibada hii ni kwa sababu hujaelewa vizuri ninachokifundisha. Ukinielewa ninachofundisha, utakuwa na mtu mwenye njaa ameona chakula kipo mezani, anatamani aanze kabla ya kunawa. You must know this. I want to give the secret. Hebu mgeukie mwenzio mwambie kuna siri baba anataka akupe. Sasa hii siri nataka nikuulize swali. Mtu yeyote aliyekupendaga, mtu yeyote ambaye alikufurahiaga, uliwahi kugundua kipi ambacho alikusifia? Swali ngumu hili. Nikuulize mamangu, mimi najua kilichonivutiaga kwako. Amen. Sasa haijalishi tu awe mume. Makosa ambayo mwanadamu, nasema shetani anajua na Mungu anajua, mwanadamu hajui. Nafundisha kitu ambacho kikusaidia. Sio tu mume, sio tu mchumba, sio tu hata rafiki wa kawaida. Hata rafiki wa kawaida, hata mama yako, hata baba yako. Uliwahi kujua, uliwahi kufahamu kwa nini anakupenda? Uliwahi kujua kuna kitu gani anakitamka kwako mara kwa mara? Ulifahamu kitu ambacho anakuambia, yani mwanangu, yani wewe, yani ndo nachokupendeaga hicho. Unajua kusikia kauli, ndio nachokupendeaga hicho. Hiyo kauli ndio nachokupendeaga, na maana kuna kitu umekifanya ambacho ndio kinamfanya akupende. Hicho ndio nakupendeaga mwanangu, hicho ndio nakupendeaga mke wangu. Yani hicho tu ndio nakupendeaga. Yani hicho tu ndio nakupendeaga. Hicho kitu. Sasa wewe kwa sababu huelewi unafikiria kawaida, hicho kitu ndio au kukilinda wewe. Ile ni nyota ya mwaka, ni nyota ya mwezi ambacho akasema ndio nakupendeaga tu. Yaani utii wako tu ndio nakupendeaga. Yaani tu namna yako kujitolea, hicho kitu tu ndio kimebeba nyota ya mwaka ya maisha yako. Mtu afanye kila kitu juu yako. Sasa wewe bahati mbaya au kukijua unachukulia kawaida, shetani hicho kitu anakichanganya au kifanyi tena. Anakifunika akitenda au kitendi tena. Unashangaa yule mtu vingine vyote anavyofanya havikuwa sababu, sio nyota ambayo imemvutia. Havikuwa sababu acheke alete baraka kwako. Unaanza kucheza, unafanyaje havimfurahishi. Unaona anasogea, anaanza kuondoa. Anaanza kuondoa. Ghafla, vipi mbona siku hizi unifurahishi bwana? Kiaje? Mbona kupikia tu chakula vizuri? No. There's something ambayo hujaelewa. Amen. Hallelujah. Sasa kushindwa kwako ni nini? Je, ni shule yako? Kushindwa kwako ni nini? Je, ni kwa sababu tu umezaliwa pabaya? Hapana. Ni nyota hii imefungwa. Ni nyota hii imefifia. Ni nyota hii imefanya aondoke kwako. Hili tena akusogelee ni wewe kutambua na kuifanya nyota tena iwe active, ilete mngao mpya, imfungulie mlango tena aje. Haleluya. Nyota, it do not matter. Haiendi ama ijalishi na Na appearance yako. Nyota haiendi kusema kwamba labda ingekuwa mrefu sana, labda ingekuwa mweupe sana. No. Hata kama ni mdada mfupi sana, hakika kuna kakitu mbona shangaa hivi alimpendeaga nini? Kuna kale ambako Mungu alikaonesha yule mtu. Na that is devil. Na ndio maana shangaa mbona hivi inakuaje shetani ana fight na ile nyota yako. Shida ni nyota. Nataka niongee na wanangu hapa. Natamani wanangu wasonge mbele. Tamani uingie mahali. Lakini usiponielewa hii, hautaenda mahali. Utakuwa local. I don't like you to be a local. I need you to be international. Sikiliza. Kuna watu kweli nyota yao inawaingiza kwenye local. Kuna watu nyota yao inawaingiza kwa watu wa kawaida. Mwanaume wa kawaida, mwanamke wa kawaida. Ni kweli. Kazi ya kawaida, biashara ya kawaida. Na kuna watu nyota yao hapa sio mwanaume wa kawaida. Sio kazi ya kawaida. Sio huduma ya kawaida. Sio safari ya kawaida. Kuna watu nyota ikionekana hapa, mataifa ya mbali unahitaji uingie. Sasa unajua mimi naumia sana mtu ambaye hajiulizi maswali. Unajua mtu anayekosea sana ni mtu ambaye ajifanyie utafiti. Hivi inaeleweka? Ajifanyie nini? Utafiti. Mimi huwa najifanyaga utafiti sana. Hata kama niko nawaambia hapa mimi kuna vitu nahubirigi hapa nyie mna kawaida, lakini naona kama hii level hamna hii. Nikisema hii naona hii kama na hamna, nikamwambia hebu inukeni. Najifanyaga utafiti, hichi ninachokifundisha kinafiti wapi? Hii semina ambayo nimefanya da kanisa la watu 1000 na zaidi. Kuna kipindi nilifundisha hapa somo la kutoka kwenye madhabahu ya ukoo. Mnakumbuka ile somo? Kutoka kwenye madhabahu ya ukoo. Nikakuta kuna anga huko wanaifundisha. Nilivyofundisha mimi ikawa ni hatari sana, hatari sana, hatari sana. Moyoni mwangu nikasema, naona kama nyota inafiti kidogo hapa. You can feel it, you can feel it. You can feel it. Unaweza ukasikia. Unajua mcheza mpira anapocheza mpira anajisikia hii timu bado haijanifaa. Kwa nini anajisikia hii timu bado haijamfaa? Sio kwa sababu yeye ni mzuri. Anaona nyota iliyomo ndani yake hajafaa kucheza Yanga. Ona makofi wanapiga wawili watatu. Shida hujielewi. Ndio maana wewe unacheza kila timu. Ukiambiwa ukienda hotelini soda gani yoyote. Kwa sababu uelewe yoyote. Yoyote, yoyote ndio soda gani? Leta tu yoyote. Hujajiamini. Ukiona unapelekwa mahali, kuna kitu ambacho mtu amekiona na kufikisha mahali. Akikwambia soda gani, usiombe mwala, omba soda kubwa. Kuna nyota inamlazimisha. Sasa wewe unaposema yoyote, ni haujajiamini, haujajielewa. Nisikilize unielewe. Utaambia nipe tu kale kadogo, kale kamwala. You don't understand. Unajua hujielewi. Yoyote, nipe kale kamwala, ndo mwala. Unaletewa mwala mpaka wanakushangaa. Wamekupeleka hoteli ile maana wamekuona nyota yako wewe haifai tena hoteli ya Buhongwa, inafaa uende Malaika. Sasa unafika pale unaanza tena kujiona Mungu wangu ni mwala how comes? Wanakuuliza kuna classic ya vyakula hapa, kuna chakula hichi na hichi na hichi na hichi, unataka kipi? Niletee tu miogo. Yaani wanakushangaa, wanakuambia miogo si unakulaga nyumbani, kuna chicken hapa. Kuna ile basi niletee sangara wa Mwanza. Haleluya, mgeukie mwenzio mwambie wewe nyota yako wewe inakupeleka wapi? Na ukifika pale utataka nini? Haleluya! Sema tena amen. Sema kuanzia leo Nyota yangu inikutanishe na watu waliobeba mali ya nchi. Sema nyota yangu inikutanishe na watu waliobeba mali ya nchi kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu kaa kidogo bwana. Haleluya. Sasa ukiona hivyo vipo, anza kujua nyota imefifia. Unaona mchezaji anacheza, ameanza kuchezea Toto. Toto, unajua timu ya Toto? Ni timu ya Mwanza. Pamba, amechezea Pamba, naona hii Pamba inifiti. Sawa? Pamba ifanyeje? Hainifiti. Kwa nini Pamba haimfiti? Anaona nyota yake na timu anaichezea haimfiti tena. Anamwa, nasema Yanga wamemuona. Yanga wamemuona, wametoka Mwanza ameenda Yanga. Amechezea Yanga, naona Yanga imfiti. Yanga imfiti kiaje? Nyota iliyomo ndani yake, kipaji kile, afiti tena kuchezea Yanga. Baadaye Kongo ikamwona, Samatta ikamwona, ikampeleka huko. Akacheza huko, nyota ikazidi, haimfiti tena ile timu. Timu inamfiti ni wapi? Ubelgiji. Akaenda huko, akakaa, haimfiti tena. Nyota inamfungulia mlango, inamfiti Uingereza. Akaenda Aston Villa. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize, sio kabila yake, sio utaifa yake, sio nini yake, ni ile nyota iliyomo ndani yake ikamfungulia mlango mpaka Uingereza, Aston Villa. Nisikilize, naomba nikuombee leo. Nyota iliyomo ndani yako ni sababu ya kufungua milango. Unaanzaje kulaumu mama yangu, baba yangu aliniacha, sikuenda shule, sikufanyaje? Ulizia habari yao watu, utakwambia kuendaga shule, lakini nyota imemketisha mahali. Am I talking to somebody? Naongea na mtu. Piga makofi shauri yake. Hata barabarani itapaki, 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 itapaki. Hey! Ndugu, inapaki barabarani, inashusha kioo. Najiulize hapa sipakiki tena. Hakuna magari yanapiga breki. Hakuna hata mtu anapiga breki. Nyota ishaga. Alafu unaongea nini? Unashinda kusimama upige nyota. Mtu asimamagi tena kwambia dada, nyota inafungua mlango. Na akisimama, anaisimama kukusimamisha, ni yale malango yatakuwa wazi, waliobeba utajiri wa mataifa, sio waliobeba utajiri, yani walio empty ndio wanakuijia. Sema kwa jina la Yesu, jioni ya leo naifungua nyota yangu. Sikia nakwambia, nakuhakikishia hii wiki ya semina, hii wiki ya semina mimi najua nyota yako. Kweli mimi naijua nyota yako. Unajikatia tamaa bure tu, ila mimi najua nyota yako. Hii wiki ya semina ambayo imeanza leo mpaka ifike Jumapili, maombi ambayo tutaomba hapa kuinua nyota, mimi nakwambia utawaka kama jua. Yaani utakuwa jua, yaani utashangaa na mwingine ambako kupaka hata salamu, na mwingine ambako hivi ulikuwaga wapi wewe na tulikuwa wote hapa. Utashangaa shangaa tu wengine hivi ulikuwa umesafiri, mimi nilikuwepo. Yaani utawaka kama jua, maana kuna vitu utasemesha watu kwa jina la Yesu. Kuna namna watu watakujisemesha wenyewe, watu watajipiga piga wenyewe, wengine watapita pita, wengine watakuongea wanaogopa, maana nyota iliyomo ndani anaogopa kuja na hali ya kawaida. Wengine watazima hadi magari wakufate, wengine watazima hadi pikipiki, wengine watajifanyisha na ufunguo tu wa namna kawaida, kumbe tu anaona anaogopa kuongea na wewe. Haleluya! Mimi nakwambia ukweli, kuna mwingine anajipitisha tu anashindwa, maana anaona atanielewa kweli, mpaka aelewi. Ni nyota inapokea nguvu. Na mimi natabiri aliyekuacha kwa sababu nyota yako ilizimika, naomba leo ifufuliwe upya. Atakufuata na vitu, atakuijia kwa magoti. Aliyejitenga, aliyekukimbia kwa sababu ya nyota yako ilienda vibaya, jioni ya leo kama Bwana Mungu aishivyo, na irejesha nyota, na iachilia nguvu ya mngao, ianze kuonekana upya tena, iletee upya tena, na achilia upya ile nyota ya mataifa mbali, nyota ya mataifa mbali, na ifufua ionekane. Waliobeba utajiri wa nchi, naona magari yako, naona gari lako, na ileta upya. Njoo yekeshaka papa rende boshapa, acha yaliyompate. Huyu dada ameibiwa nyota huyo. Huyu dada ameibiwa nyota. Ana nyota mataifa mbali, ana nyota ya watu wakubwa, wameiba nyota yake huyo. Haonekani kama zamani, hayupo kama zamani, asiwe kama zamani, lazima tarejea leo. Glory Msechu, nasemesha nyota yako iamke leo. Ije leo. Anayetumia hiyo nyota, anayetumia hiyo nyota, madhabahu ya baba, madhabahu ya mama, uliyefunga nyota, enyi wachawi na waganga, wewe mwanaume, wewe mama mkwe, uliyefunga nyota ya Glory Msechu, na irejesha leo. Njoo, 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 njoo. Rekeshaka paraboshapa. Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ile nyota yangu ya utu ya kuwa mtu mkubwa na irejesha leo. Ile nyota yangu ya kwenda mataifa mbali nairejesha leo. Kuanzia leo, ile nyota yangu ya utajiri nairejesha leo. Kuanzia leo, ile nyota ya biashara kubwa nairejesha leo. Sema njoo, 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 njoo. Rekeshaka paraboshapa. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kila adui aliyeiba nyota yangu, adui aliyeiba nyota yangu, jioni ya leo naitoa nyota kwenye madhabahu ya wachawi, naitoa nyota kwenye madhabahu ya waganga wa kienyeji, naitoa nyota kwenye madhabahu naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo. Choo, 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 choo. Sema natoa, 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 naitoa nyota, naitoa nyota, naitoa nyota, naitoa nyota yangu, ile nyota ya kukubalika. Hebu Glory Msechu, naitoa nyota yako kwenye mikono ya huyo baba, mikono hiyo mama, mikono hiyo kaka, naitoa nyota. Toa, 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 jitaje mwenyewe, jitaje mwenyewe, toa nyota, toa, toa nyota, toa. Rekenerebosha papa baba, enerebosha papa baba, anayetumia nyota yangu na inyang'anya, naamuru malaika vita, naamuru malaika Mikaeli arejeshe nyota. Poroboshekenereboshapa, inamamaraboshapa, rejesha, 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 inamashapapa, anayetumia nyota naitoa mikononi mwa yule baba, mwa yule kaka, mwa yule mama, mwa yule dada, naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo. Hii madhabahu ya uchawi, madhabahu ya waganga ulioiba nyota yangu, toa, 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 naitoa leo, naitoa leo. Rekesha naraboshapa, inamamaraboshapa, omba, pray, omba, pray, pray, pray. Inaraboshapa, omba, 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 omba. Ekenereboshapa, naitoa nyota yangu leo, naitoa leo, naitoa leo. Ekeraboshapa, naitoa kuzimu, naitoa baharini, naitoa porini, naitoa angani, naitoa shimoni, naitoa leo, naitoa leo. Toa, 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 toa nyota, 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 toa nyota. Rekeshaka papa, toa nyota, toa nyota, toa nyota, toa nyota. Omba, toa nyota yako, rejesha nyota, itoe kuzimu, itoe porini, itoe shimoni, itoe, itoe, toa. Rekeshapa raboshapa.
Ita, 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 toa nafsi yako, toa nafsi yako. Lazima watu watolewe, popote walipofichwa lazima utoke.
Rekeshapa.
Toa, toa, toa nafsi yako, toa, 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 toa.
Pray, omba, omba, shakapa. Koroboshekeleboshapa.
Toa, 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 toa.
Inamamaraboshapa. Omba, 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 omba.
Toa nafsi yako, toa, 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 toa.
Omba, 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 omba.
Kazana, kazana kuomba.
Omba, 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 omba. Omba aliyemeza nyota. Omba aliyemeza nyota. Omba aliyemeza nyota. Omba aliyemeza nyota. Yule mama mkwe, yule mama mkwe, yule babu, yule kaka, yule kijana. Achia nyota, achia nafsi yako leo. Achia leo, achia leo. Achia leo, achia leo. Ekerebosha, achia, achia, achia. Nawasha moto, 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 moto. Moto itoe nyota huko kwenye madhabahu ya. Nawasha moto. Achia leo, achia leo. Achia nyota yake leo. Achia leo, achia, achia. We mama mdogo, we babu, we mama mdogo, we mama mdogo, unayetumia nyota, wewe shangazi, unayetumia nyota na kuamrisha leo, achia, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota. Omba, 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 omba. Inua mikono juu. Unajua adui amepambana sana na nyota yako. Nyota yako. Na hataki ile nyota ikutambulishe. Hataki kabisa. Hataki kutambulishe. Hataki kupeleke. Hataki kabisa. Hataki. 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 Hataki kutambulisha. Hataki, hataki. Hataki. Fumba macho yako, inua mikono. Hataki kuletee maisha mema. Hataki, hataki. Nataka niongee na watu watatu hapa. Niongee na watu watatu. Naomba Bernadetta njoo hapa mbele. Afu yule dada mweupe nakuhitaji njoo hapa. Glory pia, Glory Msechu njoo mbele hapa. Nataka niongee kwanza na watu watatu. Alafu Mungu anipe nguvu niongee na wengine zaidi. Niongee na wengine tatu hapa. Alafu nikuache wewe. Shekendere bushaka baba. Bakara busha. Shekendere bushikara baba busha. Nataka niongee na watu watatu hawa, alafu baadaye niongee na wengine watatu, alafu niwaruhusu waende. Nataka nianze na, sikiliza vizuri kwa umakini sana, maana nataka niongee na nyie watatu. Shakarabu shetekenderebo rika baba shaba. Naletewa herufi H, H. Nafikiri H ni H, H, H ambayo inawaka, ina mwanga mweupe. H, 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 H. Kwa nini naletewa H, herufi H? H, H. Tunafahamu H? Ndio. A, H. Unaitwa nani wewe? Agnes. Agnes nani? Mema nje. Naletewa H, kuna sababu ya H. H, H. Mheshimiwa H, kuna sababu. Nisikilize Agnes, nianze na we Agnes. Na haya uyazingatie, najua umekuja kanisani. I know it's your first time to come here. Ni mara yako ya kwanza kuja hapa. Ushawahi kuja tena? Okay, nashukuru Mungu. Naona ndio nimekuona. Mungu anisaidie nikumbuke. Nataka niongee na maisha yako matatu ya msingi sana. Na nikwambie kwa nini yanaharibika. Kuna nyota ambayo naiona kwako. Hii ni nyota nzuri kabisa ya biashara. Very good. Ni nyota nzuri ya biashara, nzuri kabisa. Na nyota hii ya biashara, naomba maiki. Active. Na nyota hii ya biashara ambayo ipo ndani yako ni nyota ambayo ina uwezo mzuri wa kufanya kila kitu. I mean this. Inaweza kuinua biashara na inaweza kuzalisha biashara. Kuanza biashara na kuzalisha biashara. Na haijalishi ni aina gani ya biashara.
Hata kama ni biashara ya aina yoyote, unaweza ukafanya na ikaenda. Sasa angalia kitu ambacho naoneshwa cha ajabu sana, ambacho ni cha aibu, ila ndakinena. Sijui nikunongoneze, sijui niongee. Naonesha kitu cha aibu ambavyo vitu vimeanzia hapo. Naonesha kitu kama condom. Condom. Sikiliza kitu cha ajabu sana naonesha. Hii inachukulia namna ya vita vya mahusiano. Nyota yako wewe imeshafungwa na kuharibiwa na wadada wawili. Dada mmoja ulikuwa naye urafiki kwa ajili ya mahusiano ya kibiashara, na ambaye akawa sababu ya kuifunga nyota yako. Na sasa hivi nyota yako inaharibika, na kuharibika kwa nyota yako hauwezi tena ukafanya biashara ikaweza kuinuka. Mungu anataka ongea na wewe vizuri, nisikilize. Hauwezi ukafanya biashara ikaweza kuinuka, hauwezi kufanya biashara ikaweza kwenda tena. Utajikuta inakuwa unataka kuanza inakatika inaishia njiani, nataka kuanza na katika inaishia njiani. Na wewe ulikuwa sababu ya watu wengi kuja kwako. Ina maana kwamba kuwa njia ya kuwaonesha watu kwa ajili ya biashara. Niwekee mic.
Mtu wa Mungu, ni kweli kile unachokizungumza juu ya dada yetu hapa. Tunaomba maiki nyingine. Ni kweli mtu wa Mungu, haya ambayo unayozungumza kwa dada huyu ni kweli kabisa. Umesema kwamba anaweza kufanya biashara.
Nisikilize, naomba nisikilize, naomba tulisikilize. Nataka niongelee muunganiko. Huyu ana kitu ambacho kinaitwa muunganiko. Ana muunganiko wa kuunganisha watu wapitie kwake. Weka maiki.
Amina mtumishi, ni kweli.
Wapitie kwake kwa ajili ya mwongozo wa biashara.
Ndiyo.
Ina maana anaweza kaanza biashara, watu wakaja kwake wakakusanyika pamoja, wakataka wafanye biashara moja kupitia mawazo yake yeye.
Ni kweli.
Baada ya kupitia mawazo yake ndo anaanza kufanya nao biashara. Sasa hao watu wamemgeuka, ni wadada wawili. Mmoja amemgeuka, ameifunga nyota yake, na sasa hivi hawezi akafanya biashara tena. Wengine wanaenda, akifanya biashara kwenda lazima ishuke, iharibike, hawezi kwenda. Na hii ni namna ambavyo inapelekea hata kimahusiano ya ndoa yake inaharibu.
Ni kweli. Ndiyo.
Na vitu vingine ambavyo vipo kwake. Hii hali ya akili, naongelea akili, kuna namna akili yake ilikuwa inaanza kuwaza vibaya, inataka kuharibika, anakuwa kama mtu anataka kuchanganyikiwa kwa namna ambavyo maisha yalivyoharibika juu ya biashara.
Amina mtumishi.
Sasa huyu anahitaji neema ya Mungu imfungue, anahitaji Mungu amsimamie ili aweze kwenda. Maana bila hivyo hawezi, na asipokaa na Mungu vizuri atachanganyikiwa. Unajua kuna vitu ninawe kuongea. Kuna kijana mmoja anamuita, anaitwa nani yule? Baba Johnson. Baba Johnson jina lake ni nani? Patrick. Niliwahi kuongea na Patrick ambaye naona kuchanganyikiwa kwake. Hakuchukua kada, leo nasikia ni chizi. Amechanganyikiwa. Yuko Bukoba. Sasa huyu kwa sababu ya mambo kuharibika, mawazo ni mengi, akili mengi, nafika atakapoteza kumbukumbu, anaweza kuchanganyikiwa.
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Anakiri kabisa kwamba mtumishi wa Mungu, kwamba nabii wa Bwana alikuwa anafanya biashara ya samaki, anaweza kusurprise samaki mikoa mbalimbali kutumia mabasi, anakaanga hapa mjini Mwanza na samaki zile zinatembea mikoa mbalimbali. Lakini sasa hivi kazi yake imeshuka, mtaji wake umeporomoka ghafla, hata hajielewi. Anamshukuru Mungu kwa neema hii kubwa ambayo amekutana na wewe siku ya leo, imekuwa ni sababu ya maisha yake kufunguliwa. Pigie Bwana makofi.
Pigie Bwana Yesu makofi, ongeza makofi tena.
Mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, umeongea kwa habari ya mahusiano. Mahusiano yake sasa hayako sawa. Anasema na kitu ambacho umesema kwamba unaweza kusema kitu cha aibu na Roho Mtakatifu amekuongoza wakati pale unamtabiria. Anasema ni kweli kabisa, mahusiano yake sasa na mume wake hayako sawa, wanaishi tu kama kaka na dada, hakuna kinachoendelea ndani. Anaomba ufunguliwe, fungue zaidi mtu wa Mungu.
Sikiliza, kuna msalaba ambao unapinda.
Amina. Ndiyo.
Msalaba una ishara mbili. Msalaba na unaona ni msalaba mateso,
Amina.
ambao kuna namna adui anataka akutese,
Amina.
na kutaka kukutesa wewe Na hii yote ni kutaka kufanya maisha yako yakose mwelekeo wakati uone neema ya kuinua maisha. Yaani unaweza kutegemewa hata na mwanaume, unaweza kutegemewa hata na kila mtu kwa viwango vya maisha yako ambayo Mungu ameweka kwako.
Amina. Ni kweli kabisa. Ni kweli mtumishi, hata kuna wakati familia yako ilikuwa inatutenga wote kwa ajili yangu mwenyewe.
Haleluya, mpigie Yesu
Amina.
Chapie Bwana makofi.
makofi.
Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu.
Sasa kwa nini kanisani uko utulii?
Hali ya biashara hiyo hiyo ndio inanifanya niseme.
Usifanye biashara ikafanya kanisa. Ndio ile nilimwambiaga Rehema Musa. Nimwambia Rehema Musa, biashara yoyote inayokutenga na Jumapili inaenda kukuharibu.
Kuta tupo njiani.
Unatakiwa una, yani muda mtu anapangaga mwenyewe. Unajua nitaanza biashara Jumatatu, lakini ikifika Jumamosi nitakuwa niko huru. Jumapili asubuhi nipo kanisani. Ili kusaidia move up kanisa na kuactivate ili uende. Sasa kama unawaza tu biashara, kumbe wewe unafanya biashara, nyota yako watu wanaiona, wengine wanaifuatilia. So unapokuja kanisani Mungu anakusaidia kuiactive nyota yako.
Amina. Na wengine wanaendelea hivyo hivyo, ndio wapa ushauri mpaka saa hizi wamesimama.
Mpaka sasa hivi wamesimama, wewe unaanza kuporomoka.
Amina.
Si nyota yako ndio wanaitumia.
Amina.
Alafu unachukulia kawaida.
Hapana.
Nahitaji nikuone kwenye maombi ya kesho.
Amina. Amina.
Piga Bwana Yesu makofi kwa jina la mama huyu. Nataka mtu leo anielewe. Nisema naongea na hao watatu. Nikipata muda mzuri nitaongea na wengine watatu hapa. Nataka niongee na huyu baba, kuna wengine watu watatu niongee nao. Nikishindwa leo nitaanza na nyie kesho. Glory, I want to talk to you. I want to speak to you. Inua mikono miwili juu, Glory, fumba macho. Nataka niongee mambo ya msingi na unielewe sana. Na usiponielewa hili, hautaelewaga mtu yoyote kwenye maisha yako. Haijalishi ni nani. Hautamuelewaga na hautamsikiaga yoyote. But you have to understand me now today what I can speak to you. Glory ana nyota kubwa sana.
Prophesy.
Na Glory ya nyota alionayo ni nyota ya ukuu. Na hii nyota ya ukuu ambayo alionayo Glory ni nyota ya ukuu ya kumfungulia mlango ya kimataifa. Mahusiano ya Glory ni mahusiano ya kimataifa. Ni neema kubwa sana ya watu wa kimataifa. Lakini problem is one. Tatizo ni moja kubwa ambayo inamfelisha na kumwangusha asifike pale ambako anakusudia kufika. Na laiti isingelikuwa ni hiyo, huyo angelikuwa ni dada wa kitofauti ambaye angeliweza kuwa hata na magari ya kwake, kuwa na kampuni ya kwake, kuwa na nyumba ya kwake, hata kuishi Tanzania asingeliishi. Sikiliza vizuri sana. Hata kuishi nchini asingeliishi. Angetakiwa aishi nchi za nje. Kwa ile nyota ambayo Mungu aliweka ndani yake ni ya mipaka ya kimataifa. Kuwa na marafiki kutoka nchi za nje ni kawaida kwenye maisha yako.
Ni kweli.
Unasema ni kweli.
Ni kweli baba. Ndio.
Sasa shida inayokuharibu ni moja, Glory. Inachokuharibu ni jinsia ya kiume ndio inaharibu maisha yako. Nisikilize. Hauna vita kubwa sana jinsia ya kiume, ya kike, lakini unakuja kuingia vita kwa jinsia ya kiume, kwa jinsia ya kike ni pale tu unapoingia kwenye mahusiano na mwanaume.
Ni kweli baba.
Ambao wamefanya maisha yako ya feli mpaka leo. Nisikilize tena, hear me well. Mnigeria nakwambia understand me oh. Wanaharibu maisha yako ni mahusiano ya wanaume ambao unaingia kwao.
Ni kweli baba.
Na mahusiano ya wanaume ambao unaingia kwao hawaji kwako sana kwa namna ya moyo wa kutaka ndoa, ila wanakuja sana kwa matamanio ya mwili juu ya maisha yako.
Ni kweli baba.
Baada ya kupata wanachokitaka, wanaharibu za maisha yako. Wanakukuta umeshapiga hatua ya kwenda juu kupitia mahusiano, huwa wanarukaga tena nyuma, unarudi nyuma, unashuka tena, una drop, unaanza upya tena. Nisikilize vizuri. Kwa sababu hiyo ambayo nataka nikusaidie leo Glory mwanangu. Nachotaka nikusaidie, you must stay alone now. Unatakiwa ukae peke yako kwa sasa hivi.
Amen.
Hii ni ngumu sana kwa mtoto wa kike kumwambia akae peke yake bila ndoa. Kwa sababu ukimwambia hivyo atasema baba, maana mahusiano huwa yana nguvu sana. Lakini unatakiwa ukae peke yako kwa sababu akili ulionayo wewe inakutosha, ni akili ya kiume, ni akili ambayo can control even mwanaume, ni akili unataka control familia, ni akili unataka control hata ndugu zako, ni akili unataka kuongoza watu.
Amen.
Kwa hiyo unapokaa na mwanaume kuna vita vikubwa sana utakuwa unavipata kwa mwanaume. Hautapata amani kukaa na mwanaume.
Ni kweli baba.
Sasa ile nyota yako ambayo mimi naijua ishagapotea. Yaani ile nyota ambayo naielewa ya mataifa ya mbali ishaondoka. Na hii imeondoka kwa namna ya kamati ya watu waliweka vyama kwa ajili ya kukutesa, ambaye ni mwanaume mmoja, ambaye ni mwanaume na mahusiano yako pamoja na wamama wawili na mbaba mwingine mtu mzima, ambaye ni namna ambavyo wameharibu nyota yako, ambaye leo hii haipo tena kama ile ya mwanzo.
Ni kweli baba.
Na utashangaa hata waliokusaidia, ambao uliwasaidia wewe, hawataleta heshima tena kwenye maisha yako.
Ni kweli baba.
Wataanza kukuona wa kawaida, wengine watakupita, wengine watakuwa hata wanachukua muda kukusalimia, hata kupigia simu, wengine hata kuongea na wewe, wengine wataondoka tu bila hata kukuaga, wengine watakuachaacha tu, utajikuta tu yani unaanza kuwa tena peke yako, na mambo mengi uliyowekeza kuwasaidia watu, utaona yote haya watu watakuwa wamekuacha na kuacha peke yako. Kuna kitu cha siri sana ambacho nitakwambia,
Sawa baba.
na hicho kitu kikwambia uwe makini. Lakini nachotaka nifanye kabla hii semina haijaisha, mimi nataka nifungue ile nyota yako. Unajua Glory, wewe kwako wewe, nataka nione kampuni yako,
Amina baba.
nataka nione kuinuka kwako. Niambie baba, gari hili hapa unaliendesha gari lako ukija nalo kanisani.
Amina baba.
Tabiri mtu wa Mungu, tabiri mtu wa Mungu.
Sijaviona vitu hivyo, nasikia kuumia moyo ambavyo vitu vilikuwa ndani yako na kuwa na uwezo wa kuwa navyo,
Amina baba.
ila adui amemchenga huyo dada. Sikilize, nitamtabiria kila mtu hapo. Hii wiki ya semina kila mmoja atatabiriwa. Hudhuria tu. Nataka nirejeshe mafanikio yako, nyota yako ionekane, malango yafunguke. Maana una nyota ya malango ya kimataifa, una marafiki wa kimataifa, una watu wa kimataifa. Sikiliza nikwambie, watu wa ndani humu ndani wengine hawatakuelewa. Nataka nifungue nyota ile. Glory, nyota yako imechezewa sana. Glory, nyota yako imechezewa kuliko kawaida. Nyota yako imerogwa, nyota yako imefuatiliwa, nyota yako yani imepelekwa vibaya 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 vibaya. Na wengine wanajifanya maski, na maana kwamba wanajifunika kama wanapenda, wana utu wema na wewe, kumbe wanafiki na waongo juu ya maisha yako kuyaharibu tu.
Ni kweli baba, kuna marafiki zangu wawili ilikuwa waje Januari, wanatokea Dubai lakini walikwama. Kuna wengine tena wawili, mmoja anatokea Marekani na mwingine yuko Dubai, wamesema wanakuja mwezi ujao.
Hiyo umesikia vizuri? Sogeza mic, sogeza mic. Ana marafiki zake wawili ambao wanatokea Dubai wamekwama. Kuna wengine wanatokea Marekani. Marekani ambao watakuja mwezi ujao.
Na huyo mmoja alikuwa anasema nifanye process kabla ya mwezi wa 10, atanitumia vacation niende kwa ajili ya mambo ya biashara Marekani.
Uende wapi?
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi yako.
Hallelujah! Sema amen. Hallelujah. Unasikia hii? Unasikia hii? Sasa nisikilize mwanangu, hiyo nyota ipo ya kimataifa, ila be care. Be care.
Labda niombe na hao wawili wasikwame. Wale wengine mwezi wa kwanza walisema wanakuja wakakwama, hawakuja.
Hao wengine ndio semina hii iko sababu juu ya nyota izidi kuonekana.
Oh yes.
Ndio maana Mungu amekuletea semina hii ili ile nyota izidi kuonekana zaidi, na utawaleta kwenye madhabahu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni nyota iko kwako, adui ameichezea sana my daughter. Adui ameichezea kwa namna ya kipekee sana. Wewe ulikuwa unashinda kuelewa. Ndio mimi nimesema shetani na malaika zake wanajua, Mungu na malaika zake wanajua, lakini wewe haujui. Na amekuchezea sana trick ya adui. Wewe hata Tanzania hapa tusingekuona, ungelikuwa uko nje.
Kweli baba, ilikuwa niondoke mwaka 2010. Nikafanya process zote, dakika ya mwisho uwezo wangu uko chini kidogo na mambo ya familia nikakwama kwenda.
Yuko Mungu mahali hapa, pigie Bwana makofi.
Chapie Bwana makofi.
Mama Sangawe, huko anamsikiliza huyu binti. Naomba umlinde. Huyu binti amechelewesha sana. Wamechelewesha, amefuatiliwa. Huyu unajua unapomwona sikiaga kulia juu yake. Maana ingekuwa na vitu vikubwa. Astahili kuishi chumba na sebule huyu. Unasikiliza, chumba na sebule kwako ustahili kuishi. Toka yani naviongea chumba na sebule astahili kuishi. Huyu anastahili kuishi. Kuna ngazi fulani ambayo anaiona ndani yake anatakiwa kubwa.
Oh yes.
Lakini haya yote ni namna adui kwa ujielewi.
Tabiri mtu wa Mungu.
Adui alivyokufunika na mahusiano yanapokuja kwako yanakuja vibaya. Unajua mwanaume mwenyewe anayekupenda, mwanaume mwenyewe anayekuchumbia, tena mwanaume huyo huyo lazima aone wivu na wewe. Mwanaume huyo tena lazima aanze kupigana vita na wewe. Huyo huyo. Hiyo ndio problems ambayo utakuwa nayo kwenye maisha yako.
Ni kweli baba. Hayo yote nimeyapitia.
Sema amen.
Tabiri mtu wa Mungu.
Pigia Bwana Yesu makofi ya nguvu. Nataka hii wiki ya semina Glory, hii wiki ya semina iwe wiki ya nyota yako ionekane zaidi ya nyota, zaidi ya familia yenu, zaidi. Na wale wa Marekani hawatanyamaza, watakutafuta kwenye WhatsApp call kila wakati, kila muda, maana itaonekana kwa nafsi kwa kawaida.
Amina. Amina. Amina.
Tunasema nyota inafungua nini?
Amina.
Nyota inafungua nini?
Amina.
Nyota inafungua nini?
Malango.
Mgeukie mwenzio, malango yako yatakuwa ya wapi? Ya Ukerewe? Muulize, malango yako yatafunguka ya wapi? Ya Sengerema? Ya Geita?
Baba,
Simgeukie mwambie, nyota yako itafungua malango ya wapi? Ya kwenda Kigoma, Umwira, ya Dubai? Sema kuanzia leo nyota ambayo itaonekana wiki hii ni ya kufungua malango ya mataifa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hatutaki malango yafunguke eti uitwe nyumbani ulikozaliwa. Daudi unahitajika huku Bukoba. Ya nini? Tunataka ukihitajika Bukoba mizimu na kufunga tena. Tunataka malango ya kusonga mbele. Mwambie mwenzio ukirudi tu kwa ardhi ya Kigoma unakuja na mizimu.
Wakati ulikuwa unahubiri hapo mwisho, nilisikia kama kuna sauti inaongea ndani ya moyo wangu ambao sijawahi kuisikia kuanzia nimezaliwa. Anasema, kwa kuwa umekaza kunipenda Glory, nitakubariki. Sijawahi kusikia sauti namna hiyo kuanzia nimezaliwa. Na inaniambia, Glory, kwa kuwa umekaza kunipenda nitakubariki. Namshukuru Mungu maana nimeomba sana. Nimeomba sana Mungu, nimemsikia mimi. Nimemsikia Mungu leo. Asante Yesu. Asante, ameniona mimi leo. Namshukuru Mungu sana. Nimeteseka. Namshukuru Mungu sana.
Hii semina ina makusudi ya watu.
Namshukuru Mungu.
Imebeba makusudi ya watu.
Namshukuru Mungu sana.
Kasikia sauti ambayo hajawahi kusikia toka kuzaliwa, inamwambia itambariki.
Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia.
Kuna kuinuka kwa namna isiyo kwa kawaida juu ya binti Glory.
Nimesikia shoti kama shoti, kama shoti kwenye mwili wangu.
Poko shatapa.
Nimesikia shoti kwenye mwili wangu.
Unajua mimi nimeshangaa amefikaje hapa? Huyu alifikaje?
Asante Mungu.
Nishangaa mpaka akatoka mpaka akafika hapa, ni Mungu alimsemesha.
Sijawahi kusikia.
Ekueme, ekueme.
Mungu yupo.
You are the living God.
Yupo Mungu. Mungu yupo.
No one like you.
Mungu yupo.
Hallelujah.
Mungu yupo.
Mungu yuko hapa. Pigie Bwana Yesu makofi.
Mungu yupo.
Mungu yuko hapa. Ongeza makofi tena kwa Jehova.
Yupo Mungu.
God is here.